Hatimaye Hamisa amerudi rasmi kabisa kupitia Instagram pamoja na Snapchat. Kipindi cha nyuma hapo kati alikuwa ametulia sana na watu wengi walikuwa wamemisi, na sasa hivi amerudi. Lakini kuna kitu ambacho Hamisa amekifanya, huenda itakuwa ni funzo kubwa sana kwa wasanii pamoja na watu maarufu. Kwa mfano wanawake wengine ambao wamedate na Diamond Platnumz, Tanasha Donna pamoja na Zari. Kuna kitu hapa ambacho itabidi wajifunze moja kwa moja kutoka kwa Hamisa Mobetto. Hamisa ni mwanamke pekee ambaye kutoka Tanzania inasemekana kwamba kati ya wanawake ambao wamejijenga vizuri kabisa katika suala zima za kulinda na kuprotect vizuri brandi zao, basi Hamisa brandi yake ametengeneza vizuri kabisa na anailinda vizuri, na ukizingatia ni kati ya wanawake kutoka Tanzania ambao wanajulikana kimataifa zaidi. Lakini licha ya Hamisa kujulikana kimataifa zaidi, kwa mfano leo hii ukienda Marekani kuna baadhi ya watu wanamjua Hamisa kwa sababu Hamisa tayari ametoka na Rick Ross na vitu kama hivyo. Hivyo itakuwa ni rahisi sana Hamisa kujulikana kuliko mwanamke yote ambaye Diamond Platnumz amedate naye. Ukienda Marekani kumuuliza Tanasha, kuna baadhi ya watu hawamjui, lakini pia ukienda Marekani kumuuliza Zari pia kuna baadhi ya watu hawamjui. Lakini ukija kwenye jina la Hamisa Mobetto, ni jina ambalo limetengenezwa vizuri na ni jina ambalo mpaka sasa hivi lipo duniani kote. Asilimia kubwa ya watu wengi wanamjua Hamisa Mobetto kwa sababu kuna kipindi alipostiwa na peji kubwa kabisa Instagram inaitwa The Shade Room. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Hamisa amewapatia funzo wanawake wengine wa Diamond Platnumz, lakini pia watu wanaomfuatilia kwamba pamoja na umaarufu wako, pamoja na jina lako kuwa kubwa, lakini kamwe usiwe na dharau, usiwe na majivuno. Hilo ndio jambo Hamisa ametupa funzo kupitia mtandao wake wa Snapchat siku ya leo. Leo hii Hamisa alikuwa ametupa nafasi kwamba tunamuuliza maswali na yeye anatujibu namna ambavyo anaweza kujibu na vitu kama hivi. Sasa kuna asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba sisi hatuna maswali, lakini tunapenda tukwambie mambo yafuatayo. Mashabiki wengi wanamwambia Hamisa, katika watu ambao wanawajua mastaa na nini, wanasema kwamba Hamisa ukienda dukani kwake pale Makumbusho ni mtu ambaye haringi kabisa, kwamba utaongea naye vizuri, atajishusha na namna ambavyo ataakti si kama mtu maarufu. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanampongeza Hamisa Mobetto na kusema kwamba Hamisa, endelea hivi hivi, kwa sababu kitu ambacho unakifanya ni kitu ambacho mastaa wakubwa wengi hawakifanya. Asilimia kubwa ya watu wenye jina kama wewe ni watu wana majivuno au wana mashauzi mengi na vitu kama hivyo, lakini kwa Hamisa watu wanasema kwamba ni mwanamke poa kabisa, hajivuni na wala haringi. Ukimuuliza swali kuhusiana na huduma zake anakujibu vizuri kabisa. Shortly, Hamisa ni mtu mwenye good customer care. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanamsifia kupitia Instagram na wanasema kwamba kuna wanawake wa Diamond Platnumz hapa itabidi wajifunze, lakini pia kuna mastaa mbalimbali Tanzania itabidi wajifunze kutoka kwa Hamisa kwa sababu ya ukarimu pamoja na ucheshi pale ambapo ukimkuta kwenye biashara yake. Duka la Hamisa liko Makumbusho pale, basi ukipata muda utaenda pale na utajua namna ambavyo Hamisa anaongea vizuri kabisa na wateja wake na mashabiki. Hivyo watu wanasema huenda ndio maana Hamisa leo hii kwa hapa Tanzania sidhani kama kuna mtu anamchukia kabisa Hamisa Mobetto. Hamisa ana mashabiki wengi na hiyo yote ni kutokana na namna ambavyo Hamisa ni mkarimu pamoja na ni mcheshi kwa watu ambao wapo karibu yake. Ndio maana hadi leo hii Hamisa Mobetto mashabiki wake ni wengi na wanampongeza kwa hilo. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi kwa tabia hizi ambazo nimekuonesha leo za Hamisa Mobetto kwa juu juu, unaweza kumfananisha na mwanamke gani wa Diamond Platnumz kwa ukarimu pamoja na ucheshi? Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.